Kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada wa taifa Mange Kimambi amempongeza Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho amekifanya, lakini anazungumza amelia sana kwa sababu amepitwa na tukio hili, si ndio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hizi hapa clip pamoja na picha, lakini pia ameandika ujumbe huu hapa kwenda kwa Hamisa Mobetto. So Mange ameandika, ui, eti dada mtu ndo naamka saa 3 hii mpaka napitwa na harusi ya taifa. Ui, binti kajua kuolewa aisee, bado natoa macho. Ui, eti hii ndo kwanza day one. Ui, tutajuta. Wedding of the year. Kuna watu kama nawaona itabidi wapambane kufunika hii harusi ila hawatoweza. Wow. Akamtagia Hamisa Mobetto hapo na kuandika, ongera aisee, wasiokupenda leo sijui wana hali gani, maana haijawahi tokea mahari kama hii tangu Tanzania iumbwe. Kwa hiyo Mange ameandika hivyo na amempongeza Hamisa Mobetto hapa kwa day one. Umeelewa vizuri hapa ambapo Aziz Ki alikuja kumtolea mahari. Huyu anasema kupitia Hamisa nimejifunza mapenzi hayana formula. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema kumbe mkumbuke haijawahi tokea kama hii, hata waliojiita mabosi hajafikia historia toka tupate uhuru nchini kwetu. Huyu anasema jamani, Yanga Singida wanakula tizi kule, nyie mpo kwenye harusi jamani. Mtatuambia nini mkidondosha alama? Okay, huyu anasema Hamisa anawasimanga wabaya wake kwa vitendo tu, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema the best wedding of the year. Huyu anasema mkumbushe tena kuwa mwanaume hakumbushwi kuoa. Achukua nondo kwa Hamisa na P wa Jux. Okay? Sawa, huyu anasema yani alhamdulillah, Mungu mwema mno. Huyu anasema dada alijua kudhalilika huyu jamani. Leo shetani na mama mkwe wake wanasonya, ila da Mange ulipambana na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tukio live. Huyu anasema differentiate between mahali na mahari. Okay, huyu anasema dada Mange, we uliolewa kwa mkopo nini? Mbona hatujawahi ona picha za Shela? Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema aisee, nimelia pale Hamisa alipolia na watoto wake, alafu Azizi akawakumbatia pamoja. Mungu awalinde. Okay, huyu anasema kwa kweli mie namuombea heri kwa ndoa yake dumu, wazeeke, wazikane. Huyu ameandika hivyo. Huyu anasema nawaza kina mama Dangote Esma wana hali gani? Mungu kajua kuumbua watu. Huyu anasema wakati wa Mungu ndio wakati Saida Mange, Mungu hatoki Tandale. Ameandika hivyo. Huyu anasema kama mimi vile simpendi, sitaki hata kuingia Insta maana wivu unanisumbua, nashindwa hata kula. Huyu anasema harusi wanafunga wao, ila atakayechoka ni Mwijaku. Kutokana na zile purukushani ambazo Mwijaku amekuwa akizifanya katika harusi hii, unajua bwana mpambe na vitu kama hivyo. Huyu anasema hamwajui Wasafi nyinyi, wakiamua wanaweza kuanza kuongelewa Jumatatu mpaka Jumapili. Wanasema mwaka wa ndoa inshallah ala, tusiolewa mwaka huu tutaolewa, amin. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu anasema amejua kutuheshimisha mother of two, tunampenda bana Hamisa, mashallah. Huyu anasema watesi wa Hamisa wapo kwenye hali mbaya leo. Kwa hiyo ndio hivyo, hichi ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi mara baada ya kuamka kukuta tukio la harusi limefana na vitu kama hivyo vinaendelea, au sio bwana? Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.